Wadau wa michezo mkoani Ruvuma wametakiwa kufuata taratibu zote zilizowekwa na Wizara ya Afya ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 viwanjani. Hii ikiwa ni siku chache kabla ya mchezo wa kwanza wa mpira wa miguu kupigwa katika dimba la Majimaji. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa miundombinu ya uwanja wa Majimaji pamoja na semina elekezi kwa wadau wa soka mkoani hapa, Dr. Yona Alfred Mwakabumbe ambaye ni kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Ruvuma amesema kuanza kwa michezo kunatoa fursa kwa watu kupata burudani, ila amevitaka vilabu kuhakikisha taratibu zote za kiafya zinafuatwa ili wachezaji na watazamaji wawe salama.
Sisi tumefika kama viongozi kuelekeza vitu, kwanza jinsi ambavyo watazamaji na wachezaji wanatakiwa kuingia uwanjani, ikiwemo watazamaji kuzingatia umbali wa mita 1 kati ya mmoja na mwingine wanapokuja kukata tiketi au wakati wa kuingia uwanjani na mpaka watakapokaa uwanjani. Lakini pia ikiwemo kuweka alama katika uwanja, maeneo ambayo alama zitawekwa kwa ajili ya watazamaji kuweza kukaa na kuzizingatia ili kutunza huo umbali wa mita usiopungua mita 1. Wakati huo huo kuweka vitakasa mikono, ikiwemo kutumia vifaa ambavyo watakanyaga kwa mguu, ndoo zenye maji na kuweza kunawa wakati wote, kwamba wazingatie hizi taratibu tunazokubaliana, lakini pia waweze kushiriki michezo ipasavyo. Michezo ni furaha na michezo inaimarisha afya na inapunguza uwezekano wa kupata ugonjwa tukiwa tuko fiti. Muhimu kilichopo, wazingatie masharti wanayopewa wanapofika kwenye viwanja, wanapoingia uwanjani mpaka wanapotoka, kwa sababu hii ni maeneo ya mikusanyiko ya watu wengi ambayo inastahili kuzingatia taratibu na kanuni, ikiwemo uvaaji wa barakoa na unawaji na kutumia sanitizer kadri itakavyowezekana, watakavyopewa maelekezo kila mechi inavyoendelea.
Kando ya semina hiyo, baadhi ya viongozi wa vyama vya soka na vilabu wameshukuru wataalamu wa afya kwa kuendelea kuwakumbusha wadau wa michezo kuhusu umuhimu wa kuchukua tahadhari ya kujikinga na virusi vya korona, huku wakiahidi kutimiza masharti hayo wakati wote wa michezo.
Naitwa Mkwenya Manya, kocha wa mpira wa miguu klabu ya Ruvuma Queens. Kimsingi elimu tumeipokea na ili kuweza kuendana na yale ambayo serikali wametuagiza, lakini pia mwongozo wa afya unavyosema katika utekelezaji wake. Kimsingi kwamba sisi kama wadau muhimu ndio ambao tunashinda na wachezaji kila mara, lakini pia ni sehemu pia ya kiungo kati ya jamii pamoja na wachezaji na wadau wote wa mpira. Kwa hiyo mafunzo tuliyopata, tutaenda kwanza kuwashirikisha wachezaji wetu katika kuwaelekeza ni namna gani tuliyoyapata ili kuweza kuepukana na huu ugonjwa wa corona almaarufu kama COVID-19. Lakini pia elimu hii itatusaidia pia kuweza na sisi wenyewe kujihadhari juu ya kupata maambukizi, maana mwisho wa siku tuko uwanjani lakini bado tunarudi kwenye familia zetu. Kwa hiyo ni namna gani ya kujikinga ukiwa uwanjani lakini na kuikinga familia yako pia.
Ya kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana watu wetu wa afya ambao wamekuja leo hii kutoa semina hii kwa vilabu vyetu pamoja na washikadau wote ambao wanahusika na mchezo wa mpira wa miguu katika mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo pia kwa niaba ya shirikisho nasema nashukuru sana kwa sababu wametoa elimu ambayo kimsingi ipo kwenye kanuni, lakini wamefafanua zaidi. Hizi kanuni tumezipitisha sasa hivi za COVID sisi kama shirikisho, ambazo zinatakiwa zifanyiwe kazi, lakini wao wametusaidia zaidi ujio wao kuja kufafanua na mambo mengi tu ambayo nini kinatakikana kuelekea michezo yetu ambapo imefunguliwa. Nataka kuamini kwamba kwa wapenzi wa mpira wa miguu wa mkoa wa Ruvuma ni wasikivu, ni waerevu, watafata kanuni hizi na kwa kushirikiana na viongozi, na kama pale nilivyosema kuna kamati mbalimbali ambazo zitaundwa kufuatilia mwenendo wa kuhakikisha kanuni hizi zinafuatwa wakati wa mchezo. Kwa nataka kuamini kwamba hili jambo halitatokea, lakini likitokea litakuwa sio jambo jema sana.